Wamepata nafasi kwenye timu zao za taifa kucheza na kuvusha timu zao. Tukianzia pale Mali, yupo Djigui Diarra ambaye tumemwona kwenye ligi kuu ya NBC akichezea Young Africans. Kwa kiwango ambacho amekionyesha na kuibuka nyota wa mchezo, pengine unaweza ukamzungumzia vipi?
Tusiseme tuwaongelee wachezaji wanaocheza NBC wanafanya vizuri mataifa yao, usiseme hivyo. Sema sasa hivi tumzungumzie Djigui Diarra peke yake ndio mchezaji wa ligi kuu aliyobaki kwenye mashindano yale. Wewe usiwe mnafiki, simama nyoka.
Hivyo ndo unataka Nassoro?
Sio ninavyotaka mimi, ndivyo inavyosemekana. Hebu tuongee mchezaji wa ligi kuu mpaka sasa hivi kabaki nani na nchi yake?
Djigui Diarra.
Sasa unataka tumzungumzie nani? Mungu watatu wazungumzie. Tuwazungumzie kina nani? Usiwaogope. Kwanza Djigui Diarra mimi nampongeza. Alivyoanza kudaka pale mechi za kwanza waandishi wa habari walikuwa hawamuhoji. Baada ya kuona man of the match wanataka kumhoji. Mimi nimempongeza Djigui Diarra kuambia nigeni zawadi yangu, sina haja ya kuongea na nyinyi. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Naona Djigui Diarra sasa kaiiga falsafa ya Yanga Afrika.
Unataka kuniambia kile alichokionyesha mafunzo yake ni Young Africans?
Ya. Kwani Djigui Diarra unasema mafunzo yake Yanga Afrika, Djigui Diarra alikuwa anamjua nani? Djigui Diarra akaitwa timu ya taifa baada ya kutokea Yanga Afrika. Si ndio sahihi? Na leo Djigui Diarra anaonyesha bora kwa sababu ya Yanga Afrika. Pale inatajwa nani kama inatajwa Yanga? Kwa mwaka kwa mpaka sasa hivi ilivyo, kipa bora Afrika lazima utaje Djigui Diarra.
Sio kwamba ni mapema sana Nassoro.
Mpaka mechi zilizochezwa tunazungumzia. Mechi zilizochezwa tunazungumzia Djigui Diarra kwenye mashindano mpaka sasa hivi kafungwa mechi moja. Kweli si kweli? Kacheza penalti mbili ya kipa gani? Nitajie kama unataka kumkataa Djigui Diarra. Tunamsifia Djigui Diarra na tunampongeza Djigui Diarra, anaitangaza ligi yetu. Katika ligi ambazo zimo sawa na ligi ya Tanzania ipo, katika vilabu ambavyo vipo vinaendelea kutajwa na Yanga ipo. Kuna wenzetu wengine wachezaji wao wamecheza timu ya taifa ya Tanzania tena kwa hesabu.
Unasema hivyo Nassoro?
Sio nasema zinaonekana she wangu, tunavyosema Yanga ina quality ya wachezaji, hivi ndio tunavyotaka sisi ionekane. Sio inaonekana ipo Yanga tu. Hata wakienda kwenye timu zao za taifa ionekane kwa Yanga kweli inatoa quality ya wachezaji. Na ndio maana nikakwambia kuna wengine wachezaji wao ukiwatoa timu ya Tanzania hawajacheza timu zingine za taifa zidi ya Tanzania. Hao wapo. Ila mimi sitaji majina. Tunawaambia na wao wakaenda kutafuta wachezaji wenye quality kama Yanga Africa wanaenda kutafuta. She wangu, huwezi ukapata mchezaji aende kucheza timu ya taifa kama bado mpaka leo akili yako unawaza Chama arudi.
Sasa Chama arudi.
Nakwambia tena she wangu, huwezi ukapata quality ya wachezaji kwenda kucheza timu ya taifa kama mpaka leo viongozi wana akili ya Chama arudi kwenye timu hiyo. Huwezi ukapata she wangu. Mpira wa sasa inahitaji quality ya vijana. She wangu, leo Jumaa ngapi? Jumatatu. Kesho Jumanne Yanga inaanza kutambulisha wachezaji wa kimataifa. Wachezaji wa ndani washamaliza. Na hao wachezaji wanaenda kutambulishwa. Haya mashindano ya Fekoni, hawa wachezaji wamecheza.
Ni quality, ni quality za juu zaidi.
Sisi tunaenda usajili quality. Nimekuambia Yanga sasa hivi hawezi kuangalia ligi ya Tanzania. Sio leo. Yanga sasa hivi hawezi kumwangalia Simba. Hakuna jipya Yanga anaenda kulifanya. Yanga sasa hivi sisi wa Tanzania tunaenda kumwangalia Yanga kwenye mechi za kimataifa. Sio Tanzania tena. Kwenye ligi ya Tanzania Yanga hakuna kitu kipya atachokifanya. Hakuna. Yanga ndio kachukua ubingwa mara 31. Mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote. Yanga ndio kampiga Simba baki tu baki mara 6. Yanga ndio kombe analo mara 4 mfululizo na anaenda kuchukua tena mara 5. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga hawezi, hamna kitu atachokifanya kipya ndani ya ardhi hii. Vitu vyote Yanga kashamaliza. Yanga sasa hivi kuangalia kwenda kucheza fainali au kuchukua kombe la klabu bingwa.
Nassoro, tumeng'oka kule Morocco kwenye mashindano ya AFCON. Hivyo tunarejea na wachezaji baadhi kwenye timu zao wataanza kurejea. Yatakuwa maandalizi mazuri au mwanzo mzuri wa Young Africans kujiandaa mapema kuelekea kwenye michezo yake ya Klabu Bingwa Afrika.
Sema wachezaji wa Yanga watarudi, sio na wengine.
Watu wa Simba pia wapo Azam.
Wa Simba wapo wapi? Hivyo timu ya taifa ya Tanzania sio wamecheza wawili tu, Kapombe na nani na mwalimu.
Sasa wengine walikuwa wanarudi wapi? Haya, Uganda wametoka mapema. Huyo mchezaji alioenda huko Mukwala hata mechi moja hajacheza. Sasa unasema wengine watarudi wapi? Sisi tunawazungumzia wachezaji wanarudi wa Yanga Afrika ambao ndio walikuwa wanatumika kwenye timu hizi za taifa. Tunamzungumzia Prince Dube katumika ndio anarudi. Sawa? Tunawazungumzia Baka, Shabalala. Sawa? Tunamzungumzia Mwamnyeto. Si ushaelewa? Tunamzungumzia Job. Ndio anarudi kwenye timu yao. Sasa unawataja watu hata timu yenyewe wameenda hawajacheza, walikuwa wanabeba jezi za watu shehe wangu.
Oh, kina Kibu Dennis tuwazungumzieje sasa?
Kacheza mechi gani Kibu Dennis? Kibu Dennis alienda kubeba jezi za watu. Sisi tunazungumzia wachezaji ambao wamecheza, inabidi wapewe likizo, wapumzike, alafu warudi waje kucheza. Usizungumzie wachezaji wameenda kushika jezi. Kuna watu wametoa wachezaji kwenye timu za taifa kwenda kushika jezi. Kwa hiyo huwezi kuwazungumzia hao. Sisi tunawazungumzia wachezaji ambao wameenda kutumikia mataifa yao. Kila Mtanzania akaona. Prince Dube watu wameona. Kaenda aliweka kamba. Wazimbabwe wamefurahi. Tunamzungumzia Djigui Diarra. Unamuona Djigui Diarra ndio yeye kaibeba mali kwenda kule. Robo finali bila Djigui Diarra asingeenda. Mwamba akacheza penalti mbili. Tunamzungumzia Baka, Nondo, Shabalala, injini kubwa, tunazungumzia Jobu. Kila mtu kaona wa Tanzania. Haya, hao wengine tunawazungumzia tumewaona wapi? Wao wengine tuwazungumzie tumewaona wapi?
Umeona Shomari Kapombe?
Shomari Kapombe kaingia kuchelewesha muda, mechi ishe. Si ndio aliingia na Tunisia bado dakika 5, hata mpira hajagusa mechi mpaka imeisha. Kweli si kweli? Haya, nani mwingine? Hapo jibu huwezi kupata.
Kibu Dennis hukumuona?
Kibu Dennis mimi sijamuona, kwani alisafiri? Si labda wewe umemuona alisafiri na timu ya taifa?
Safiri na timu ya taifa.
Kacheza?
Ipo mechi ambayo aliingia
Aliingia mechi gani? Nitajie.
hatua za makundi.
Mechi gani aliingia Kibu Dennis?
Sasa tutoke huko. Vipi sasa kwa Young Africans maandalizi kuelekea huko? Ni faida sana kwa baada ya wachezaji wake kurudi sasa kurejea. Kosa tu Djigui Diarra nadhani ndo atakuwa anaendelea na michuano ya AFCON.
Mimi ninachosikitika Yanga sisi tuna sifa sana. Sisi tuna sifa. Sifa yenyewe si Pacome tumempeleka Zanzibar wa nini?
Hiyo ndio sifa.
Kwa sababu kuna watu kama ile timu waliyopeleka kule. Ule mziki wa Yanga jana umeuona? Shehe wangu, kuna mtu kasajiliwa kutoka TRA. Mechi ya kwanza goli moja. Mechi moja Yanga goli moja.
Manuel Mwanengo.
Mwanengo, hizo ndo quality za Yanga Afrika. Hizo ndo quality za Yanga Afrika. Ujue Yanga sasa hivi imeundwa kama timu ya taifa. Tuna sifa sana. Kwa sababu nilijua Pacome Zouzoua hawezi kusafiri. Sasa kwa kupeleka kule kuna watu watajitoa. Shehe wangu nakuambia kaa tena haya nakuambia kuna watu wanaenda kujivunja.
Wajivunjeje sasa huku naona kwa upande wa Simba wameshinda, Azam bado wapo, Singida na wenyewe ndo vile.
Shehe wangu, si tupo kwenye makundi? Si tupo kwenye makundi? Yanga mechi moja goli 3. Pointi 3 tunazungumzia sasa hivi. Hao wengine wamecheza na timu gani? Hivyo Simba akacheza na timu gani?
Cheza na Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi. Kashinda goli ngapi?
Goli moja.
Mwembe Makumbi ndio kuongoza ball position na Simba. Kaangalie, yani Mwembe Makumbi na Simba, yani Mwembe Makumbi anaongoza ball position. Wewe unaona kuna timu?
Goli zuri sana la Mohamed Bajaber.
Goli kama imamu anasulisha, litakuwa zuri.
Una maana gani?
Kwani ukuona kama ilikuwa offside? Au kuona? Hiyo ni mipango kwa timu ishakata upepo. Hii mradi kidogo wasogee.
Lakini
Hila nikwambie shehe wangu, kiroba cha misumari hakibebeki.
una maana gani Nasoro?
Ile mechi ya Mwembe Makumbi wameenda kuwabeba. Sisi tunawaomba washike nafasi ya pili, si wa kwanza, tukutane mapema tu. Na kama hajapigwa goli 6 timu ile iliyoenda, kama haijapigwa goli 6 njoo chukue 50,000.
Yaani kwa ile timu wewe unaiona dhaifu sana.
Kama hajajivunja ile, kama hajajivunja shehe wangu, kuna mtu anatangazwa kesho Jumanne yale mashindano anacheza, jina lake manake lipo. Sio sisi tumeenda kuleta mzaa mzaa, sisi tumeenda kuchukua kombe.
Lakini Steve Barker tumemshuhudia, huenda approach ya mchezo ilikuwa inategemeana na mpinzani anayekutana naye.
Steve Barker.
Steve Barker kocha wa
Shehe wangu nimekuambia hakuna mwalimu. Shehe wangu mwalimu hawezi akatoka timu aliyotoka akacheza mechi 14. Kashinda 3, kasuluhu 3, kapigwa 8. Alafu anaenda kumchukua. Bado wanajitekenya wenyewe, wanafurahi wenyewe. Shehe wangu Yanga inaenda kuchukua quality ya watoto miaka 25, 26. Wewe unaenda kumfikiria kumrudisha Chama na Inonga. Hawapo kwenye kushindana. Wapo kwenye kuwakilisha. Si ushaelewa? Sisi tunaenda kuwanyoosha. Shehe wangu huyu injinia Mwenyezi Mungu amlinde sana amweke. Huyu injinia Mungu amlinde sana amweke. Na nawaambia wana Yanga, dua na sala kwa huyu mtu. Shehe wangu huyu mtu sio mtu wa kawaida. Yaani tuseme yule tajiri wa Madrid nani? Kuna tajiri moja la Madrid likipiga simu mchezaji akatai. Yaani ndio sawa sawa na Engineer Hersi. Walikuwa wanaongea sijui timu yao haitaki, sijui timu yao nini. Shehe wangu mtoto leo anatua visiwani Unguja.
Allan Okello.
Sijakwambia Allan Okello, nimekwambia mtoto anatua visiwani Unguja leo. Kuna kufuru naenda kufanywa. Sijajua yule mchezaji ndo Shehe wangu kuna mchezaji striker. Timu anaotoka analipwa mshahara kwa mwezi milioni 200. Sio mimi. Na kuna baadhi ya waandishi walizungumza Yanga wa mwezi mchezaji analipwa milioni 200. Nataka kumwambia yule mwandishi, sio Yanga wa mwezi. Kijana yupo Dar es Salaam.
Au ndo yule wa timu ya taifa ya Angola?
Nakwambia tena, nimekwambia kijana yupo Dar es Salaam. Walikuwa wanasema yule Yanga hawezi kumweza, kule analipwa milioni 200. Sisi tunaongozwa na Mwarabu, hatuongozwi na Muhindi. Shehe wangu nakugea mweki. Hiyo mweki nakugea wiki 3. Ukipata utakuja kuchukua 150,000. Ukitoa Simba na India, ukiona timu yoyote au nchi yoyote wamemkabidhi Muhindi timu, njoo chukua hela.
Shukrani Nassoro.
Asante.